Na wale watu ambao kwamba watoa maklipu wasema guarantee Idi itakuwa Jumamosi, ni makosa. Huwezi kusema mwezi hauonekani. Huna dhibiti la kwamba mwezi utaonekana. Huwezi kuwa wewe watumia gadgets, matelescope, kisha ukawaambia watu kesho mwezi unaonekana. Tumia elimu pia. Elimu yatuambia kwamba mwezi waweza kuonekana na waweze kusionekana. Leo mwezi itakuwa ni daraja 8. Daraja 8 huweza kupatikana mwezi. Wapi haijulikani. Tutaona sisi wenyewe. Mtume anatuambia sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Funga mkiuona na fungueni mkiuona. Sasa kumeingia tashwishi mbalimbali. Wajua binadamu kila akenda huwa yeye hujifanya ajua zaidi, ndo apotea zaidi. Wanyuma hawakuwa na shida hizi. Sisi kwa sababu twajiona twajua sana, tumekuwa na shida. Tutafunga wakati ni Ramadhani, tutafungua wakati si Ramadhani. Nasallallahu salama. Mwenyezi Mungu ajalie tutoke kwenye Ramadhani kwa salama, kwa sababu kula siku ambayo kwamba ni Ramadhani ni dhambi kubwa sana. Tumekula ng'ombe mzima, bado mkia tu tuharibu mambo yote. Kwa hivyo tujitahidini, kwa kuwa tumepata hatukupata. Usiwe na mikao. Dini si mikao. Tusifanye dini ni kwenye mikao. Hii ni mambo ya ibada. Ibada ni wewe, kwa sababu mwenye sharia ya kwambia lau uko kwenye nyumba ya ghorofa 20, yule aliyoko kwenye ghorofa ya juu akauona mwezi, ukawa wewe hukumwamini yule, si lazima, unazo sababu zako wewe kumwamini yule. Mwezi lazima uyakinishe. Watu wawili wakaa mahali pamoja, mji mmoja, wakauona mwezi, na wengine wakajua, huyu simuamini mimi. Yeye akakanushiwa na pengine na kadhi. Kadhi akaukataa ule mwezi wake, yeye ni lazima ale. Si kadhi amlazimishi afunge, na akifunga fanya makosa kwa sababu ameuona. Ikiwa hakuaminiwa, pengine njitu tarikul khamsi, pengine njitu levi, ana kiu ya tembo, lakini akiwa ameuona ni lazima ale yeye. Kadhi akiwa hataki kumfuata, si maana yeye saumu yake iko kwa kadhi. Hakuna saumu iko kwa mtu yoyote, kila mtu na amali yake. Ile ni system imewekwa, wanazuoni wameweka Kusimplify mambo. Lakini siku hizi imekuwa ni hatari, hakuaminiki. Hisabu yatuambia mwezi wawezekana kuonekana. Ukionekana kesho inshallah tutaswali Idi. Na siku kubwa sana sana, man ahya lailatul Eid, mwenye kuhuisha, si kuhuisha kwa kuteza keram, kuhuisha kwa kufanya ibada. Ukainuka usiku ukaswali rakaa 8 au 11 au 20 au zozote, ukasoma Qur'ani ukahitimisha Qur'ani, basi wewe Mwenyezi Mungu atakuhuisha roho yako siku ambazo kwamba roho zitakufa. Amali kubwa sana leo usiku. Na usubuhi yake kwenye turukat huwa malaika huwa wakizunguka wakiwakongowea, lakini malaika tangia kwenye barabara zetu hizi sidhani, kwa sababu watu wetu ni kasiyatu na ariyat, wanawake tupu shekhe, tena hujipamba zaidi. Ikawa sasa shetani hujaribu kutaka kuvunda, aivunde ile ibada yako. Hiyo siku hiyo ni siku yaumul jaza, siku ya kupewa zawadi, ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu asema walitukmilul idda walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na nyinyi mshukuru kuweza kufanya ibada mwezi mzima na siku ya kulipwa. Tusiharibu amali zetu za somo siku kama ya kesho, siku ambayo kwamba ni tukufu sana. Kisha kuna sita Shawwal, mwenye kuweza kufunga sita ni uzuri afunge. Mtume asema mwenye kufunga saumu ya Ramadhani akafuatana na sita, kama swama dahar, kama amefunga mwaka mzima. Manake Mwenyezi Mungu yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sijui wenye kusimamia darsa na Zainuddin na Abdullah, ikiwa kesho ni Ramadhani tutaendelea na darsa au itakuwa vipi?
Endelee.
Tutaendelea na darsa. Bismillah. Itakuwa 30 na darsa pia itakuwa ya 30 inshallah. Wa bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningeomba tusome kama kuna maswali tutajibu maswali, kisha tusome kul wallahu 11 kuwapekea maratibu wetu wa msikiti huu na wasimamizi na wazee wetu walioweka mambo kama haya.
Assalamu alaikum.
Inshallah.
Kuuliza kuhusu kusoma Qur'ani, na watu wengine husoma juzu mbili, moja moja, moja sita. Ni mustahabu ni vipi yani kwa kamba ya kila siku wanao Qur'ani maalum yani vipi huwa?
Kufahamu.
Anasema kuna watu wengine wasoma juzu moja, wengine juzu sita, wengine tatu. Kuna kiwango maalum yani mustahabu.
Kila mmoja asome kwa uwezo wake. Mwenye kusoma juzu moja, mwenye kusoma juzu mbili. Kuna watu husoma sabu saba, kuanza siku ya Ijumaa mpaka Ijumaa wakaanza tena.
Wanazuoni wameweka hiyo. Kuna wengine kila siku asubuhi husoma khitma na jioni wakasoma khitma. Ni ule uzoefu wako, lakini kitu muhimu ni kusomwa ile Qur'ani, kwa sababu katika vitu viwili ambapo kwamba mwanzo ukiingia kaburini, kitu cha kwanza sote ni swala. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abd ni swala. Je, swala yako umehifadhi wewe? Walladhina hum fi salatihim yuhafidhun. Ya pili ni Qur'ani, wal Qur'anu hujjatun laka au alayka. Qur'ani si Ramadhani tu, ni kila neno. Soma hata kama ni aya moja, aya mbili, weke alama, kesho siku ya pili hivyo, peji moja mbili. Huwezi angalia, fungua upate kuangalia tu kisha ufunge. Lakini hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kikubwa kama hizo. Kuna watu watafufuliwa ni tongo, utamwambia ya Rabbi, kwa nini nimekuwa tongo? Kwa sababu naam,
Lima hashartani a'ma
lima hashartani ama, kwa nini mimi umenizunguka? Qala, atamwambia kadhalika, hukumu ni hivyo hivyo kama ulivyojiona. Naam,
atatka ayatuna fanasita.
Atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Tumekuletea Qur'ani sisi, wewe umeisahau, kisha wataka tukupe na mato leo. Ulipokuwa na mwenye mato hukuangalia Qur'ani. Kwa hivyo kwa na mato na kuweza kunino usikose mato ni kusoma Qur'ani. Kuisoma Qur'ani, kuifuata Qur'ani ndio kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu ametupa hii, ni bahati kubwa. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Kuna maswali?
Maswali.
Soma qul huwallahu ahad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد
الله الصمد
لم يلد ولم يولد أحد.
ولم يكن له كفوا
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد كفوا أحد.
ولم يكن له
لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
ملك بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك ثواب لحضرة رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وخالاتنا وأهل ودنا وأنصارنا ومن أوصانا بالدعاء، من أحسن إلينا، من ظلمنا أحسن إليه، ومن أحاطت بشوقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وإلى روح من اتمنا بسبب عبدك. اللهم صل إليهم ثواب ذلك، اللهم صل إليهم ثواب ذلك، اللهم صل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك في الدار الجميع من النار، وادخل لهم وفكك لهم وكل لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دارك رحمتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأولياءك المخلصين. اللهم اغفر لنا بما عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا.